Asante sana. Unaweza ukaona mwitikio wa Adamu ulikuwa wa hali ya juu sana. Juu sana. Na hapa naomba niongezee, kwa nini anawaumba mwishoni na sabato inataka kuingia? Yaani sabato ilinoga sana kwa Adamu. Sabato ikiingia na umekabidhiwa chombo kama kile kipya kimetiwa sukari, ala, sabato inakuwa tamu. Sema tamu.
Tamu.
Na ndio maana maandiko yanasema raha imebakia. Raha ya nini? Ya sabato. Sabato plus ndoa ni raha. Haleluya. Sasa wewe njoo siku ya sabato umepigwa kavu. Shangaa umeanza kuhubiri mahubiri ya kora, ya kulaani watu. Kumbe kisa na mkasa. Hujapata raha ya nini? Kuta kama mama kamesema hakuna, mimi ni mwinjilisti wa vitabu. Masaa matakatifu yameingia. Masaa matakatifu. Sema watu wameshazoea uzinzi uzinzi, kwa hiyo wanadhani hata lile jambo ni nini? Ni uzinzi. Yaani anakumbuka juzi alichepuka. Kwa hiyo na sabato anahisi kana kwamba yupo ndani ya mchepuko. Hapana, hii ni ndoa takatifu. Tendo ni takatifu. Na wao wamekumbushana, tumetia sukari, tumetia sukari. Tumetia sukari ili huyu baba akaenjoy. Na kwa kweli baba huyu alienjoy. Na ndio maana wakina baba mlioko hapo, ngoja niwaambie. Na vijana mlioko hapa itawasaidia sana. Ukitaka ufurahie kabisa mke wako, sasa hivi usizini. Hata hii mimi nawaambia. Yaani ile sukari inakuwa inaendelea kukolea.